Tuendelee. Kama mwanzilishi ndo nini hiyo?
什么鬼东西？
Akasema mwanzilishi wetu aliitwa Insert Emblem, aliyefunga mapepo miaka 100 ilishapita. Kwa sasa hayupo tena.
听着，
Kwa hiyo hicho kitabu ndio kinamhusu. Na hili jiwe linahusu nini?
的很。
Akasema ndio hivyo, mwanzilishi ndo alikuwa amiliki hilo jiwe.
会
Na hilo jiwe limerithishwa miaka na mamiaka. Kwa msiniambie mimi hapa mnanitaka eti mimi nikawe mrisi wenu.
我，
Mzee wewe haiwezekani. Lakini
你怎么知道？
umejuaje kuhusu mambo yangu? Kwa nini mpaka sasa hivi mko hapa?
我还知
Asema kila siku natembea na hilo jiwe na kujua wewe kuanzia unavyokaa mpaka unavyoishi.
道。
你那天也在这
Kwa hiyo hata unapokwenda unapajua.
我当然
Asema hilo jiwe unalo hapo na nalitambua kitambo sana. Hata ulivyoingiza nguvu siku zile kwenye pango, ili jiwe lilivyolokota nilijua.
看到了什么？
Kwa hiyo jiwe la kufanya ujue yote haya.
确切的说，
Sio jiwe peke yake. Najua hadi mienendo yako unayofanya kila siku. Sasa kashangaa mzee vipi? Mpaka ile siku anaingiza nguvu, huyu mzee anamuelezea kwamba nilikuona ile siku ulivyolokota jiwe hili, manake liliwaka ishara ya kwamba limetua kwa mlengwa.
你怎么知？
Kwa hiyo usiniambie hili jiwe la kwa mambo yangu.
他是神仙？
Kwani hili jiwe ni kitu gani?
林东又通过
Asema Lindong, hili jiwe lilirithishwa miaka na mamiaka, na ile siku ile jiwe lilikusaidia mpaka ukapanda level bila kujitambua.
决，
Kipaji chako ni cha uwezo wa juu zaidi. Kwa hiyo mimi nakota jiwe tu.
到底
这是
Akasema hilo jiwe limerithishwa miaka kwa karne na karne, kizazi na kizazi.
流
Kama umeliokota wewe, hebu jiulize kwa nini ulipanda nguvu ukiwa una uwezo.
学会
Maanake wewe ndio mrisi husika watakayefunga mapepo siku zijazo.
到的，
Kwa hiyo wewe ile jiwe la uhusiano mkubwa na wewe.
是不是？
Akasema ni kweli, ukitumia ile jiwe kwa nina nguvu. Kwa mimi asema hilo jiwe la nguvu kuliko uwezo wako.
但
Kwa nini usijiunge na mimi nikakufundisha jinsi ya kulitumia zaidi? Jiunge uwe mmoja kati ya warisi wa Instant Emblem Guild ili uweze kujifunza jinsi ya kutumia hilo jiwe. Utakuwa na nguvu kubwa. Isitoshe, usiniambie kama unataka kukaa miaka yote hapa tu, usitoke nje. Jiunge na sisi ili ujulikane kidunia, uwe na malengo makubwa.
其实吧，
Asema nitaweka wazi kitu kimoja mjui. Mimi na uwezo mdogo tu, na isitoshe sina malengo makubwa kama hayo.
下次
Kuongoza familia yangu tu inanitosha, na kikubwa baba yangu awe na apate dawa ya kumponya na mdogo wangu Kintani aishi kwa raha tu. Isitoshe sasa hivi na mgodi wangu mkubwa, kwa nina hela za kutosha na mgodi wenye madini mengi.
话，
Sina malengo. Kwa herini jamani, msinifuatilie. Aliwakata. Kingine, asante kwa kunitambulisha yote, lakini nilikuwa siyajui.
谢。
Ile siwezi kujiunga na wewe. Lindong akamkataa huyu mzee. Mzee leo amekataliwa na huyu inaonekana ndo mrisi huyu. Swali muuliza kitu master. Master, hatimaye kuna mtu anataka kukana ukakuvumilia tu.
我看这小子普普，
Inaonekana usio mrisi master, tulikosea. Aweza kama mrisi atakayefunga mapepo huyu. Mbona korofi afa na kiza kitoto?
我有所
Asema ni kweli, anaonekana na malengo yote ya kufanya vitu vikubwa duniani.
想，
Mtu mwenye malengo lazima awe na chachu kubwa ya kufanya makubwa duniani. Lakini huyu sio, ana akili za kitoto.
他不愿意成为
Vipi kuhusu hilo jiwe sasa ambalo yuko nalo? Kama sio mrisi, tulipore.
成为一名
Kama sio mrisi atakayefunga mapepo, lile jiwe litakuwa kama hili hapa. Itakuwa jiwe la kawaida tu, halitamsaidia kitu. Ila kama ndo yeye, atakuja mwenyewe kurudia maelezo yangu.
少小
Mzee alisema kama sio yeye basi atarudi tu, kama ni yeye atarudi kwa wakati mwingine. Ila lile jiwe halitamsaidia kitu kama kweli yeye sio mrisi atakayefunga mapepo. Kwa kumbe Lindong ni mrisi atakayefunga mapepo, lakini Lindong hajitambui kuhusiana na hilo. Kuna historia kubwa juu yake ipo. Sasa kurudi nyumbani akakuta mzee na Kintango na furaha kweli.
你再泡一会儿，
啊，这啊哈，
泡酒喝。
Akaangalia jinsi anavyofurahi mzee anacheza na Kintango na amani tele. Lakini alikumbuka pia aliambiwa kwamba kwa nini usitoke kuzunguka duniani? Kwa nini uishi tu hapa miaka yote? Usitoke nje ukazunguka katika ulimwengu ukajifunza mengi kwenye dunia ya watu wengine.
Maana amezaliwa hapa, amekulia hapa, amelelewa hapa, hajawahi kutoka nje kwenda katika maeneo mengine. Wazo hili lilikuwa lamjia kila siku, kila mtu anamwambia atoke hapa akaangalie sehemu zingine na kutafuta maisha, akazunguke katika ulimwengu.
但能够看到更宽广的天。
Lakini akaona ni kweli, kama baba yangu anaishi vizuri na Kintan wako salama.
责任。
Alikuja kukaa akaanza kujifikiria.
你总不想一辈子都待在青阳。
Yule mzee alivyokuwa anamuelezea, anaambia kwa nini usije nikufundishe jinsi ya kutumia hilo jiwe, kisha liwe la nguvu nyingi kuliko unavyojifikiria. Hatimaye uanze kulinda watu ulimwenguni, ujulikane kiulimwengu, uwe na malengo makubwa. Alikataa. Hasa akanamkumbuka maneno ya yule mzee alivyomwambia. Mzee anamwandikia hapa, siku utakabadilisha mawazo basi unikute katika mji wa uuzaji wa bidhaa za kichawi. Anakumbuka ile jiwe lilitumia vizuri kweli, likawa linamuonesha nguvu.
它的能量是
Alikumbuka ile jiwe si la kawaida, na mzee akamwambia njoo nikufundishe ujue jinsi ya kulitumia, kisha ujulikane duniani na uwajibike katika ulimwengu. Lakini akasema kwamba yeye ana malengo ya kuongoza nyumba yake na anataka baba yake na dada yake tuishi kwa amani, hataki kitu kingine. Ni kama Lindong yupo na ujinga fulani kwenye kichwa chake, yani akili yake haijakuwa sawa sawa. Mzee akamwambia siku utakabadilisha mawazo uje unione katika jumba hilo. Alikaa akawaza akawazua, hakupata majibu, aende kwa yule mzee au aache. Inaonekana huyu ni mrisi atakayefunga mapepo yaliyoweza kutoka yote katika ulimwengu. Sasa Lantian licha ya kwamba ni mzaliwa wa ukoo wa Lin, kuna ukoo ambao amejiunga nao ambao huu ndo ambao alikuwa anakaa kwa muda wote. Dada yake mkubwa alimtokea hapa.
伤得重吗？
Akamwambia umeumia sana eh? Dada yake ni mchawi tu, kwa alimtokea kiaina fulani.
是。
Akamwambia nimeumia kidogo tu, lakini sio sana.
自从他从雷利就失去了踪迹。
Ni kwamba tu sijalikamata ile mapepo.
然后呢？
Kama umeshindwa, si urudi nyumbani.
看来，
Kama umeshindwa, rudi, sio mpaka umkamate hilo pepo. Kama umeshindwa, rudi tu nyumbani.
啊，
Anyway, mimi pia nimeshindwa kulikamata, ndo maana ngakutuma wewe. Kama unaona uwezi, rudi nyumbani.
怎么会？
Mbona sita sita?
不住，
Rudi nyumbani kama umeshindwa kukamata mapepo. Ukishindwa, mama atafanya hiyo kazi. Kama wewe uwezi.
掌教之外，还有师姐，
Unafikiri mimi siwezi kufanya hiyo kazi? Mimi pia nataka nijulikane kiulimwengu. Kwa nitafanya ili nijulikane.
我或许也很难。
Asa mwenyewe nimeshindwa kulikamata, mwisho wa siku wewe umeenda. Ila iko njia ambayo itakusaidia kama unataka kukamata kwa hilo pepo. Iko njia ya kukusaidia, lakini mimi siwezi.
我也没。
Kama jiona unaweza, jaribu. Huyu dada yake mkubwa anamuita Sister Mu.
真的没有其他办法了吗？
Akamwambia kila njia nikijaribu linakimbia, nashindwa kulikamata. Je, una njia yote unaweza kuniambia dada labda
请师姐赐教。
ambazo nikatumia kulikamata?
体内自身一魔，
Akamwambia njia ipo, ila kama unataka itakugharimu kidogo.
元丹封印，
Njia gani hiyo?
此法
Kama njia ambayo utafanya ni kulifungia pepo katika mwili wako mwenyewe, kama uko tayari.
容易被
Lifungia katika mwili wako.
倘若被一魔
Ila hakikisha kwamba hilo pepo utalizidi nguvu. Ukilifungia kwa mwili wako, ukifanya uzembe litakucontrol mpaka wewe utashindwa kujicontrol. Kwa hiyo ulichukua uliingize kwa mwili wako, kisha ulifungie ili uweze kulicontrol, kisha uje kulitoa huko.
不用了，
Basi nitajaribu kufanya hivyo.
师姐放心。
Siwezi kubali kushindwa, nitafanya hivyo. Kuwa makini, angalau lisije likakuzidi nguvu likaanza kucontrol mpaka wewe. Kila laheri. Dada yake akampa mbinu, kisha Lantian akaamua atafanya hivyo. Lantian shida yake apate umaarufu tu, hicho anachokitaka ni umaarufu peke yake. Sasa katika ukoo wa Lei kuna ule uwanja wao, pepo lilikimbilia huko.
最
Sasa binti akaja huko, wanamuita Huan Huan.
就
Akasema muda mwingine sehemu hatarishi inaweza kuwa sehemu salama.
过来，
Kama niko hapa hamna shida. Hapa nikija nikiita wenzangu hapa tunafanya mambo haraka haraka. Ngoja nimuite bro aje nisaidie. Sasa akatuma signal bro wake atume vijana wote waje kumsaidia hapa, wanafunzi wenzake waje kumsaidia kupigana na mapepo. Bro alipata signal ndio hii. Anataka kuondoka, akamsaidia Huan Huan kule. Mzee akamzimisha.
不必去了。
Akaambia usiende, mwache. Lakini sister anaomba msaada. Usiende kumsaidia. Mimi nakwenda bana. Akaambia tulia.
Master, kweli binti yako tumwacha matu, wewe anakuta kuna shida huko. Akamwambia hapana, usiende. Kwa signal ilikwenda, mwisho wa siku ikarudi. Mzee sikazuia. Signal ikawa imekataliwa. Binti akagundua.
死无道，
Ah, jinga kweli. Yaani naomba msaada unanikataa.
关键时候就没了。
Nitajisaidia mwenyewe kama mtaki kunisaidia. Binti akachukia. Babake aligoma msaada usiende kule, kwa sababu mzee alikuwa na sababu yake binafsi.
自己的使命。
Akamwambia binti yangu kwa alipokuwa hakuna mtu wa kumzuia. Pia yeye ana hatima yake kama alivyo watu wengine. Kama anataka msaada mwache huko, maana mrisi yupo naye. Mrisi gani tena?
身边
Asema mrisi yupo naye huko. Mrisi wa kufunga mapepo yupo naye. Kwa hatima yake itakuwa ni salama tu. Sasa mzee akasema kwa mafumbo kwamba mrisi yupo naye. Sasa mrisi ni nani? Tunamjua mrisi ni Lindong, lakini hatuna uhakika kama kweli Lindong ni mrisi au la.
办？
Sasa binti akaa yuko huko.
找到。
Kama amekataa, nitalikamata ile pepo mwenyewe, nitalifungia peke yangu. Binti akaja huko. Sasa huku ndani ile akawa anaongea na bro wake. Yaani bro umezingua sana. Unampa Lindong ule mgodi una madini kiasi kile. Yaani sasa hivi nimegundua kumbe una madini. Yaani sifanya uzembe mkubwa kama ukaka.
现在才
Nishampa, sasa nitafanyaje?
意思。
Nishamgawia mna namna. Anasema tunaenda tunampora tu. Ukoo wa Lini ukoo mdogo sana, ukoo wa Lei tuko juu. Sasa tukampora sakata anajadiliana na yale. Huan akasikia anaongea, akaamua kuchungulia.
回来呀！你打算如何？
Anasema ni kwamba tu nishampa na siwezi kumpora. Kaka sikiliza.
这个，
Ukinipa mi amri nitakwenda kuua kila mtu kile kijiji chao, alafu tuchukue ile mgodi wetu ambao una madini. Sababu tumempa mgodi na madini afu bila hata kupiga mahesabu ya mbali. Wewe nitume tu, nipe amri, nitakwenda kuua kila mtu na nitachukua ile mgodi. Ukoo wa Lin hawezi kutuzidi. Tunaua wote wale, tunachukua ile mgodi wetu wa madini. Tubaki nao. Unampa Lindong mgodi na madini kama ule.
既然这，
Basi nimekupa ruksa. Fanya uwezavyo. Kaue kila mtu, sitakuingilia. Kafutia na pa kwenda, akapita pona kule. Binti kufika hapa tena huku, ajua pita wapi, akajibanza hapa. Cheki nilivyopita mzee mzima yo. Fika mpaka pachacha, kakata kushoto kule. Binti likali limemkosa. Sasa binti akiwa anapumua haraka haraka, lagundua mahali ulipokuwa. Binti akaja akajifungia kwenye chumba hichi ambacho alikuwa hapa. Hapa ndo mahali mdogo wake ameuawa walipokuwa hapa. Baada ya kusikiliza harufu na pumzi, likajua binti yuko sehemu gani, likafuata. Kufika hapa akaja kuona jinsi ambavyo Leili kauawa na kakake Leizong alivyomuua. Binti alishtuka, maana pepo na hapo naambiwa hajatoka yote. Ili ni moja ambalo limetoka kwa ajili ya kuja kufungulia wenzake wote. Binti akaingia na woga na mlango ukawa umefunguka. Sasa binti akawa amejifanya sasa njia ya kutoka hapa hana, maana ni ngumu kupigana na ile pepo peke yako mpaka uwe na nguvu zaidi ya ile pepo chake. Binti alipochungulia akaona kama vile mara likapita hapo, lakini alikumuona. Binti akaamua ajifungie hapa ili aweze kuomba msaada, maana hamna njia nyingine awezi akatoka, maana alishapata nguvu kumliko yeye. Akafunga mlango. Sasa pepo la Yimo linapotumia nguvu ya mwili wa mtu, yaani kama mtu huyu ana nguvu na yeye akaingia ndani ya yule mtu mwenye nguvu, anakuwa na nguvu maradufu ya yule mtu. Cheki. Binti akaamua kuita msaada uje kumsaidia, akatuma signal ya kichawi kwa mtu atakayeona basi aje kumsaidia, maana ameshindwa kutoka katika jengo la ukoo wa Lei. Akapiga kama signal kama juu, kwa hiyo ikapita kama kimondo hivi. Sasa usiku ulipofika, Lindong na mdogo wake wamekaa juu anapiga story. Jamaa wako amekaa juu akaa anawaza.
想什么呢，哥？
Nafikiria nini wewe?
我在想，
Asema anamwazia yule binti Huan Huan.
脾气。
Wewe unampenda nani sasa?
啊，
Unampenda yupi?
你到
Unampenda malaika, unampenda Huan Huan au yupi?
什么谁呀？
Malaika Huan Huan wote sawa.
什么领娘？
Kwani watu wote unampenda yupi? Mzee kasikia oya.
怎么两个都想要？
Huwezi kuwapenda wote wawili.
我告诉你，
Chagua mmoja, utakosa wote mwisho wa siku kwa uzembe hivyo hivyo. Mzee akawa anamsikia.
最后啊，
Kwa hiyo hutaki kuchagua wawili.
Chagua mmoja tu, utachelewa mwisho siku utakosa wote.
他，
Kama mzee, ushakunywa dawa yako?
你喝了？
Kama sijanywa ndio. Umeshakunywa dawa, kanywa dawa basi. Utakuwa na nywele nyeusi bwana. Anyway, kana piga mzee na mzee wao story washamzoea. Ni mzee wao kawalea mpaka wamekuwa wakubwa. Wakiwa hapo wakaona signal, wao wakafikiri kimondo. Hey, kimondo kimepita kule.
哎呦，
Wasema ukiona kimondo unatakiwa uongee sala zako zitafanyika kwa haraka. Kwa sali haraka haraka.
许的什么？
Binti akasali. Umeomba nini? Siri yangu nilichoomba, kwani mwambie mtu?
我是
Kwa hadi mimi huwezi kuniambia.
看我，
Niambie.
我是
Umeomba nini?
我哥。
Siri yangu, kwani mseme siri yangu, sasa sema siri yangu bwana. Haya kama hutaki. Bila kusema naomba siri yake, hawezi mwambia mtu yote. Basi ndio hivyo wameshazoeana, mtu na brother yake wanaishi pamoja. Binti aligoma kusema siri yake ni nini, bali kuna kitu aliomba, na binti naye kuna kitu aliomba vile vile. Kumbuka tuko mwanzoni tu wa picha hii hapa. Usiku ulipofika, Lantian akawa anafanya mazoezi ya kukamata mapepo. Kumbuka lengo lake Lantian anataka apate umaarufu wa kukamata mapepo ili apande cheo zaidi duniani anajulikana. Umeona shughuli hapa? Jamaa anapiga mazoezi usiku manane, anapiga anajifua peke yake. Lengo apate cheo cha juu. Yaani akiwa anakamata mapepo namna hii basi anapata nguvu nyingi sana. Basi binti akaingia usiku kinzii kaa aliamua kufanya naye mazoezi wakati wa usiku. Hii ni kawaida sana kwa wapiganaji wa martial art basi kutesti uwezo wote wawili mkiwa mmekaa namna hii. Lantian akawa anapiga mazoezi, binti akamfuata usiku huo huo. Wakawa wanafanya mazoezi pamoja. Kumbuka lengo la Lantian anataka kuwa maarufu kwa kukamata mapepo katika ulimwengu. Eh bwana, hii picha ni bonge la picha mzee, kwanza iko mwanzoni. Shughuli bado haijakaa sawa sawa.
你赢了。
Akamwambia tumaini nimeshinda. Akasema tushakubaliana. Wewe maarufu, mimi shida yangu ni kuwa mapepo tu. Akamwambia lakini hamna shida. Wakawa wanapiga mazoezi, binti aliamua kushirikiana kwa kazi moja. Binti shida yake akamate mapepo, lakini Lantian shida yake apate cheo koo. Wakawa wanafanya kazi kwa kushirikiana pamoja hivyo. Kila mtu ana malengo yake namna hiyo.
一模。
Kwa nimekushinda hapo. Ukikamata pepo nitalihoji kwanza. Na wewe ukikamata pepo utaliua unavyotaka maarufu wa kwako. Anasema lakini lazima nijaribu kutumia njia yote nilikamata kesho.
这是魔鬼
Lazima nitumie njia yote, nitoe mtu wote akamate yule pepo niweze kulikamata. Lakini usitoe maisha ya watu. Hamna njia yote. Ili nikamate pepo lazima nihatarishe maisha ya watu wengine. Tuvute watu, tutumie mtego, watu kama mtego tukamate hilo pepo. Sasa ili pepo liweze kujitokeza, lazima watumie watu kama sehemu ya mtego. Sasa asubuhi pamekucha, Lindong akawa anatoka na baba yake mtaani anapiga story leo. Kuingia msituni kutafuta mawindo hapa na pale. Wakiwa wanapita hawana habari na shughuli zao, wakawa wanatembea mitai. Kufika hapa mzee akasensi kitu wakati wanakuja namna hii. Mara kwa mtu akashuka chap, mwingine akashuka, ni vikundi, tunaonekana watu wana control na mapepo na yimo la control. Mzee akahisi kitu. Tulia kwanza, tulia papa kwanza. Mara akavamiwa namna hiyo. Mara akapigwa silaha tukazaa kama ameuawa pale pale. Mara akaingia kikundi mzee pale kazaa kikundi pasta. Kikundi kikatoka katikati yao, kundi la watu kwa lei. Na hao akaweka kati wote wote yani. Wakaweka kati mzee. Nakumbuka wanakontroliwa na yimo, lile pepo lilomuingia Lizong akaja hadi hapa. Lizong shida gani? Sema wenzana mna tuna ugomvi. Sasa kumbe sio yeye. Anakontroliwa na yimo. Lile pepo la yimo lipo ndani yake. Asema nipe hilo jiwe. Nipe hilo jiwe la talisman. Nalitaka hilo jiwe. Nipe. Kama sikupi hilo jiwe. Sasa kampa mtu yote. Akamwambia nipe hilo jiwe. Kama hutaki hamna shida. Akakontrol watu wavamie. Eh bwana. Watu wakaenda kuvamia namna hiyo. Vamia! Watu wakawavamia mzee mzima. Nakumbuka wote wanakontroliwa na lile pepo la yimo. Sasa linapata nguvu kadri muda unazidi kwenda, ndivyo linazidi kupata nguvu. Sasa sio namna hiyo. Piga lakini shughuli bado ni nzito.
Mpaka uliuangamize ili ndio unaweza kucontrol kila mtu. Sasa likiwa pale kila la koki, nguvu na uwezo nilopata ni mkubwa zaidi. Hawa wanapigana lakini kila ukilipiga mzee, likiondoka chini linarudi tena. Chaki. Piga lakini ngoma wapi? Unaweka chini lakini likishaanguka chini linakontroliwa kichawi, linaamshwa tena. Cheki. Mkiliungamiza linaamka tena. Kwa hiyo hamna njia yote unaweza wakafa. Kwa hiyo hamna njia yote unaweza wakafa hawa. Na akapiga lakini wapi? Unapiga nakuja lakini wapi mzee? Lindong akaona hamna njia yote unaweza kaliua ili pepo likafa namna, yani pepo akafa namna hiyo. Piga mashine lakini ngoma wapi? Piga nyingine tena mzee. Mzee akapewa. Sasa latumia uchawi. Wakalichangia lakini wapi hiyo? Nani katimba huyu mzee? Piga nzito. Mtu kama ameingilia pale. Alikuwa Lantian ana nguvu, kumbuka upanga wake kichawi. Wakajua pepo liko ndani ya huyu jamaa. Wakaingia kutoa msaada. Wakafika ni wachawi, kumbuka wote wanatumia nguvu za kichawi kuwanasa mapepo. Sasa yako chini. Lantian akagundua kitu kimoja. Aweka chini ya ulinzi yote.
这些人
Akamwambia Lindong, Lantian kawatumia nyie kama chambo kukamata mapepo. Kakutumia kama chambo. Kwa hiyo njia ya kucontrol mapepo ni kuzuia nguvu zake zisimtoke kama yeye ili tuweze kulikamata. Hamna shida. Akamwambia sasa fanyeni mpango mkimbie. Mtuachie sisi. Lantian kawatumia nyinyi kukamata mapepo.
量反他。
Kulikuwa mna njia yote. Ibidi nifanye hivyo hivyo tu.
叶狼天，
Kama Lantian, bado uchoke kututumia familia yangu. Bado uchoke kunitumia tu namna hiyo. Mzee akamwambia tulia. Muda wa kugombana baadaye. Kwa sasa hivi tutoke hapa. Sasa mapepo mwenyewe yako wengi namna hiyo, yanakontroliwa namna hiyo. Ngafanya uondoke na binti. Mimi niacheni nibaki ili pepo nataka nilipate mimi. Sasa Lantian umaarufu wake anataka ni kupitia mapepo. Akavuta binti kubwa amkamata Huan Huan. Huan Huan akakamatwa akaletwa.
丫头，
Anasema sikiliza. Mkiniachilia ndo binti atatoka akiwa hai. Akawa msijali, hawezi kuniua, ukoo wetu ni ukoo wa dao.
区区三宗，
Anasema mtakaponiachilia tu mimi basi na ukanipe hilo jiwe. Huyu binti Huan Huan hata uwawa, ataachiliwa, atakuwa huru. Kunipe hilo jiwe, nipe hilo jiwe tu na mimi nitamwachia huyo Huan Huan, atakuwa huru. Lete hilo jiwe. Hilo jiwe kumbuka la mrisi. Akaambia simpe jiwe. Azi kuniua bangu mimi ni inzi. Inzi anaogopewa. Haya. Wakati wanaongea kule msituni. Sasa upande huko kijijini ambapo wao wako wenyewe, yule chui wanamuita Panther alikuja, wani yule Python alikuja huku.
你怎么来了？
Python huko hapa. Na huyu akija maana yake ni kumbuka huyu ni kiumbe kichawi. Alikuja kwa sababu tayari alijua Lindong yupo katika shida. Sasa likala lasema naye kwa ishara, twende huko.
不换。
Hamna shida, nitakupa hilo jiwe. Wala mwachie binti kwanza.
臭小子，你把你这个宝贝收好了，我不想欠你这个人情。
Kama msimpe hilo jiwe, sema jiwe kitu gani? Uhai wako wa muhimu kuliko jiwe. Uhai wako ni muhimu. Sasa Lindong hajui kazi ya lile jiwe kwa sababu yeye ni mjinga, bado hajui kuhusu lile jiwe la kazi gani.
丫头
Anasema lile jiwe si kitu katika uhai wako. Kama Lindong simpe hilo jiwe.
所有人都会死的。
Hilo jiwe la umuhimu ujue.
你要想清楚，
Ile ni jiwe la kawaida tu. Simpe jiwe huyu pepo nakwambia. Sileta. Kampiga kamweka chini kule, kisha kaliba ile jiwe kwa nguvu akalivuta likaja upande wake. Sasa jiwe kalipata. Hili jiwe ndio litatumika kufunga mapepo yasitoke na litatumika kufungua vile vile mapepo vile vile. Kwa hiyo lile jiwe litatumika kufunga mapepo na kufungua mapepo ili jiwe. Yule chui kusikia ile jiwe limekamatwa, huyu chui akawa ameingia naye kwenda kumsaidia Lantian kule Lindong kule alipokuwa. Mzee akawahi kwenda kulifuata mzee mzima, kumfuata huyo kupora lile jiwe pale. Siku jiwe akampiga namna hii. Mzee akakimbia na lile jiwe. Maana hilo jiwe linatumika kufunga mapepo na kuyafungulia pia. Lile jiwe linatumika vile vile. Mzee akapita na lile jiwe akawa anakimbia akielekea upande na bondeni. Huku na lile chui pia linakuja. Yule chui kumbe naye katumwa kwa ajili ya kumlinda Lindong. Kuna kazi kubwa Lindong anatakiwa aifanye ambayo yuko nayo. Mzee akaja sehemu ambayo ilikuwa na madini hapa. Kumbuka hii sehemu ndio yenye madini ya kutosha. Alikuja mpaka hapa. Huyu anataka lile jiwe. Akiwa hapa alimpiga sana huyu mzee. Mzee hana uwezo wa kupambana naye. Ila mzee shida yake lile jiwe ndio anataka kulitetea lile jiwe. Mzee akabeba kichawi namna hiyo. Chakini kwa na nguvu namna hii.
Beba mchawi kamweka kwa juu sasa, likala mnyenye juu mzee namna hiyo. Jamaa kufika mzee, baba mweke babangu chini. Akala mkimbia kamweka chini pale. Jamaa akamzia kitu mtu mzima. Wapa kitu mzee. Asa hili linatumia nguvu lililo ni nyingi yani. Nguvu alizonazo ni nyingi. Ni ngumu wa kumcontrol. Sasa yupo katikati ya eneo hili. Cheki nguvu zilivyokuwa zidi kumuingia ni nyingi sana. Mzee kapigwa, nguvu zimemuishia. Hakuna njia yote Lindong kwa sasa anaweza akapambana kumtetea au kupambana na mtu huyu. Lile jiwe likawa limeanguka sehemu ambapo kuna madini yale ambayo ya Yin Yang alikuwa pale. Mzee akaona ngoja. Njia ya kufanya, alikamata lile Lizong akiwa na mapepo kwa ndani kule. Alimkamata kisha akamenyia zile nguvu. Kwa lile jiwe likawa laakisi nguvu kutoka kwa yale mawe. Akamelifunga lile pepo pamoja na Lizong pamoja. Sasa njia hii ni hatari kwa sababu itamuua mzee pamoja na lile pepo, watakufa kwa pamoja wote yani. Nguvu zikawa zinawachoma kuwamaliza. Cheki namna hiyo. Kama mzee usifanye hivyo, utakufa. Mzee kujaribu lakini ngoma wapi? Au kuna wanapigana na wao mapepo bado hajamaliza bado, ama pepo bado yako na nguvu huko. Wapa kitu namna hiyo. Sai kwa uchawi mzee. Kata panga lakini wapi? Baba usifanye hivyo.
你别胡闹！
Baba utakufa, baba usifanye hivyo.
停下来！
Mzee akalikamata kwa nguvu. Akamwambia usifanye hivyo baba utakufa. Mzee akalikamata kwa nguvu. Sasa ile nguvu ya ile jiwe ukilinganisha na nguvu ya ile mawe, likana limaliza nguvu ile pepo. Akamwambia mna njia nyingine mwanangu Lindong. Hilo njia pekee naweza nikafanya kwa kuomba nyinyi wote msizulike na kiumbe huyo. Mzee akaamua kupoteza maisha, na hivi ndivyo ilivyokuwa mwisho wa siku.
你要是死了，我
Mzee akaambia, kumbuka yote niliyokuambia kwamba siku moja utoke ukazunguke katika ulimwengu, usikae katika mji wa Kinyang peke yake, zunguka ukajifunze mwengu ulimwenguni.
到什么？你们都是我。
Mzee aliongea maneno haya kisha alilipuka. Walipuka yeye pamoja na lile pepo la Yimo, walipuka pamoja. Cheki mlipuko huo. Chei, mlipuko ulipita kila pahali mpaka mapepo waliokuwa huku yote akapoteza maisha, yote akapoteza maisha. Oh, lakini mzee alikufa pamoja na lile pepo la Yimo. Mwili wa Lizong ulipoteza maisha pamoja na wengine wote. Lile jiwe lilibaki ndio hili, ni jiwe lenye nguvu sana. Basi Lantian aliwahi, shida yake likamata lile pepo. Wakati miili ilipopotea, basi ilipokufa ule mwili unakwewa, basi unaelea. Lindong akawa ameiwahi. Lakini kilichobaki pale lilikuwa ni lile jiwe tu, lakini baba yake alikuwa amekwisha kufa, baba yake na Lindong. Lindong hakuamini kwa sababu baba yake ameteketea kupoteza maisha pamoja na Lizong aliyekuwa ameingiliwa na pepo. Kintangu kufika hapa hakumuona baba yake, alimkuta kaka yake na mawazo. Kaka, baba yuko wapi? Alishindwa kumjibu nini. Kisha Lantian akaamua kulifunga lile pepo, akaliingiza ndani ya mwili wake. Akalichukua akalifunganisha na nguvu aliyokuwa nayo, kisha aliingize ndani ya mwili wake. Na akamsaidia, unafanya nini wewe? Akalivuta namna hii. Binti akamwambia, unafanya kitu gani wewe?
先把一魔封。
Akamwambia, nataka nilifungia kupitia mwili wangu. Nataka niliingize kwa mwili wangu nilifunge. Nitalifungulia baadaye. Sasa nafsi ya pepo inabakigi, lakini sasa inabidi waliwahi. Akaipunguza nguvu ili basi Lantian alichukue, aliingize ndani ya mwili wake. Akaingiza ndani ya mwili namna hiyo. Hiyo kisha kaja kaingia hiyo, akaingia ndani ya mwili wake. Sasa anatakiwa alicontrol hilo pepo ndani ya mwili lisimcontrol yeye, yani ajitahidi aliweze lisimcontrol yeye na akili zake. Kitu ambacho ni hatari sana, alifanya hivyo. Lakini wamempoteza baba yao kipenzi aliyewalea pamoja.
金丹，
Akamwambia Kintan,
以后
tuko peke yetu kwa sasa, baba yupo tena.
Alitupa lile jiwe kule, wabaki peke yao. Alafu kumbuka yule mzee ndo alikuwa anafanya waishi hapa kijijini kuliko wengine. Walilia kwa uchungu sana. Ni hali ya ghafla na kimazingira sana, wamepoteza baba yao, hata mwili wao hawajaupata. Kintani alilia kwa sababu yule mzee alimuokotaaga akamlea tu. Kintani alilia sana. Basi ambaye anakufa huwa anazikwa. Lindong alikuja kuweka kaburi la kumbukumbu.
见过你这么痛快的打过架，
Asema mzee ulipenda sana kunywa pombe, basi leo acha tuweke pombe.
一摸面，谁还敢说我爹？
Ulikuwa ukiiba pombe kila siku, acha nikuwekee madumu yako yote ukaende ukinywaga huko.
可是有一样，
Nakumbuka maneno yako uliniambia mengi,
你就是他。
lakini leo haupo tena. Kintani alikuwa analia sana, alikuwa anadekezwa sana na mtu huyo.
你谈，
Asami na Kintani tunaahidi kwamba tutakuwa pamoja siku zote.
放宽心，
Imekuwa ni hafla sana umeenda,
除了我会小笑的气，
lakini naahidi dada yangu sitamtupa kokote kule. Nitakapokwenda nitaenda huko huko, atakapopita nitapita huko huko.
不仅会让他吃饱饭，还白胖胖的。
Usiogope dada.
有这么多药，
Asa pamoja na yote nitahakikisha kwamba kila kitu ambacho kimetokea kitakwenda kuwa sawa.
都不用买药。好了，
Kama usilali, usijali, lia kwa muda tu, machozi yako yaishe kabisa.
说了，咱们还有正事。
Lia tu dadangu, tutakuwa sawa. Kintang alimzoea sana huyu mzee, licha yote alikuwa anamdekeza mno. Yaani Kintang kama mtoto wa kike alidekezwa sana, mpaka kazi za ndani alikuwa anafanya Lindong, lakini sio yeye. Mzee alimdekeza sana sana Kintang. Basi kumbukumbu ndo zinachoka kabisa, ni kumsahau, wanashindwa kumsahau mzee. Kumbukumbu nyingi zinaumiza.
你走，
Sasa mzee alipenda sana kunywa chupa nyingi za pombe, leo nakujazia zote hizi. Basi wakawa wanafanya maziko, wanamkumbuka tu mzee, alikuwa mchekeshaji, aliwadekeza, aliwapenda sana.
我跟你，
Lakini leo amekufa, atikisa mapepo yaliyoingia huku. Lindong alikuwa anaongea maneno fulani ya kujuta na maumivu sana, anaumia sana. Binti anajikaza, analia, anajikaza. Amzie tunywe pamoja kwa mara ya mwisho. Basi wakamwaga pombe katika kaburi hilo. Hua Hua alikuwa anawasikiza kaonea huruma, lakini mara Kinzia alifika kama sehemu ya kumwaga mara ya mwisho. Kinzia alikuja hapa. Kinzia aliwakuta naye pia akajumuika nao katika maziko, kama Biblia inavyosema, lia na wanaolia na ucheke na wanaocheka.
李老
Asema pole sana kumpoteza babako, hata hivyo ni makosa yetu, kwa nikupe pole kwa hili.
佩服，庆 祝送你
谢谢姐姐，
Asema asante sana malaika kwa kunikumbuka kwa wema wako, sitakusahau kwa kunikumbuka leo.
我真好。
Binti kuna kitu alisema hapa, aliambia samahani kwa sababu sisi ndio sababu mpaka baba yako alikufa.
这样的
Lantian aliwatumia nyinyi kama chambo ili pepo liwanase nyinyi, ndio sisi tukaingilia kupigana nalo, lakini plani yote Lantian alipanga awatumie nyinyi kama chambo.
该说。
倒是有句话想问
Naomba nikuulize kitu kimoja na unijibu kiukweli.
李郎
Hii plani yote Lantian ndo aliipanga, si ndio?
魔在
Kwamba sisi tukipita pale mapepo atuvamie,
后来
ili yeye alikamata lile pepo, si ndio?
都在他的
Naambia ukweli, usinifiche kitu. Binti alisema ndio. Jamaa akaona kumbe Lantian kila siku hamna shida.
讲，他到中
Kwa Lantian tena. Lantian tena. Jamaa akachukua jiwe kubwa lilikuwa pale.
饭一口一口吃，
Nitalipa kisasi kwa kila mtu aliyehusika kufa babangu, akiwemo Lantian. Nitaanza naye.
算
Nitaanza na Lantian. Akala kiapo ataanza na Lantian kwa kufa kwa baba yake. Lantian aliwatumia hao kama chambo eti ili kusudi aweze kukamata mapepo. Sasa sio itakwenda kwaje kwa Lantian. Alilia sana Ise Lindong. Ogopa sana mtu analia akiongea maneno ya uchungu. Aliumia mno. Sasa Lantian, kumbuka shida yake ni akamate mapepo. Lantian kaingiza pepo kwa mwili wake na analicontrol kwa nguvu zake likiwa ndani yake ili simzuie, yani sije likamzuru yeye. Sasa hii kitendo ni hatari sana kwa sababu pepo linaweza likakuzidi nguvu ikakontrol mpaka wewe.
虚
Sasa nguvu zake ni ndogo sana ambazo yuko nazo, kwa pepo likae lamsumbua sana ndani yake. Anajaribu kulicontrol lakini bado linafurukuta ndani yake.
一魔侵蚀了。
Sasa kumbuka amelifunga ndani yake, lakini ni jambo ambalo ni hatari mno, kwani linafurukuta ndani, likitaka kutoka limcontrol. Jamaa alifika mpuzwe. Piga mateke namna hiyo. Piga ngumi mzee mzima. Hona kichali. Cheki namna hiyo mzee. Sasa nguvu ana control kwa jamaa anataka kumpiga. Bila basi subiri kwanza, fanya hivyo. Fanya hivyo kwanza. Kama mpuzo sababu ya yote huyu.
这个人到底
Kama Kintani tu haujui wewe.
10年前出元丹，
Asema Kintani, wewe hujui kitu kimoja. Baba na mimi tulikuwa tu, baba alikuwa amepata nguvu zake kwa muda mchache siku zile. Mimi na Lantian tulijua tu, lakini siku ya mapambano mara ya kwanza ule Lantian akamzuru baba.
家族比的
Ile siku ile ya mapambano Lantian na mimi tulijua kabisa kwamba njia pekee baba yetu ni moja tu. Yeye akampiga baba sehemu ambapo nguvu zake zilipokuwa, akamfanya baba akaa kilema. Yaani kitu ambacho alikuwa anajua. Huu ni mchezo mbaya ambao Lantian aliufanya. Nilikufichaga siri ukujua, lakini alifanya makusudi.
是娘
Leo eti kwa ajili ya kukamata mapepo anasababisha baba yetu anakufa.
抓利用你做诱饵，这危险。
Sababu mapepo yake hayo. Eti mapepo yako kamata mapepo hao, anasababisha mpaka damu kateseka. Sababu kamata mapepo leo eti babangu anakufa.
如果不是他，
Eti kwa sababu eti ya lengo lako upate maarufu kamata mapepo.
爹会
Unafikiri wewe nani Lantian?
现在成了他把阴谋
Unafikiri babangu kufa ana thamani gani kwako wewe?
的那个是
Leo narudi una tafadhila licha kufundisha kote. Wewe ndo sababu.
害了金坛，
Wewe ndo ulichokoza ukoo wa Lei mpaka Kintani akazurika. Ni wewe ndo ulichokoza.
是你修为太
Wewe ndo ulichokoza watu, ulichukua lile jiwe ukavuta mapepo akaja kijijini kwetu.
祸，一条小命。
Wewe mwenyewe. Afu kama sio mimi sikukulinda wewe, nilikuwa ushakufa siku nyingi sana. Lakini haitoshi kumuua babangu sasa.
林东，
Lindong, wewe ndio makosa ni yako. Ulishindwa kuilinda familia yako mwenyewe kwa sababu huna uwezo wa kinguvu. Na hilo jiwe lilokota lilivuta mapepo hapa. Tei! Ha! Hii ilikuwa sehemu ya 7. Tunaenda katika sehemu ya 8. DJ Mitamboni, twende sawa. Hii ni sehemu ya 7. Tutaenda katika sehemu ya 8.